إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح الأمة وكشف الله به الغمة، جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Ndugu wa Kiislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha ya dunia ni maisha ya kupita, lakini sambamba na yote hayo, maisha ya dunia ni maisha ya majukumu, ni maisha ya ibtila. Umeletwa hapa kupewa mtihani. Ukiwa mtoto mdogo ambaye ni baligh aqil, ushakuwa una mayiz, una mtihani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ukifikia hirimu ya kuoa au kuolewa, wewe una mtihani mbele ya Allah Jalla Jalaluhu. Allah akikuruzuku ukapata watoto, pia una mtihani na dhima. Yote hayo utapimwa siku ya Kiyama. Ndugu wa Kiislamu, tusijione kuwa hapa duniani labda tumeachiwa tu. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivyo watu wanadhania wameachiwa tu, hawatopewa mitihani ya kila aina. Bali wallahi wanadamu tunaishi kwenye mtihani, na maisha yote ya dunia mwanadamu ni mtihani. Allah Jalla Jalaluhu anatuambia, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametukuka Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ufalme wote anaumiliki yeye, ndiye anayetasarrafa, anafanya atakalo. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi nini anafanya Allah Jalla Jalalu, bali sisi siku ya Kiyama ndio tutaulizwa nini tulifanya. Tuandae jawabu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye ni mweza wa kila kitu. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, amekuumbieni nyinyi mauti kama alivyokuumbieni uhai. Kwa hiyo khalaqa almauta walhayata, ameumba mauti na uhai, liyabluwakum, amekuleteni hapa kwa muda wote utakaoishi na utapita kwenye vipindi hivi tofauti. Lengo ni kufanyiwa mtihani mwanadamu. Allah tujalie tufaulu katika mtihani huu.
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili mpimwe nani kati yenu nyinyi atafanya vitendo vilivyokuwa vizuri vao ambavyo vinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ataondoka hapa salama akipata husnul khatima. Allah atujalie katika hao. Ndugu wa Kiislamu, maisha ya dunia si maisha ambayo mwanadamu akafanya anavyotaka yeye, bali maisha ambayo amepewa amri za Allah jalla jalalu kama alivyopewa makatazo yake jalla jalalu, ima kupitia kwenye Qur'an au kupitia kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mwanadamu hapo anapimwa, je, alifuata amri za Mwenyezi Mungu kiasi gani? Je, alikatazika kwa kiasi gani? Umekatazwa mwanadamu usiseme uongo, usizini, usile mali ya haramu, usitelekeze watoto wako ukawadharau, usimdhulumu mwanamke, na mwanamke vile vile atimize wajibu wake katika mazingira anayoishi na katika nyumba yake. Je, ulitekeleza kwa kiasi gani? Ulikatazika kwa kiasi gani? Je, ulifuata matamanio ya nafsi yako au ulifuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala? Maisha ya dunia tunakumbana na mitihani ya kila aina. Sasa hivi tuna tatizo kubwa sana la utandawazi. Watu wamekuwa wanaweza akaona jambo lolote wakati wowote, saa yoyote, kwa dakika zozote anazotaka yeye mwanadamu. Anaweza akaona kheri, anaweza akawaona watu wanatufu katika Alkaaba na akamuona shekhe fulani yuko msikiti fulani, nchi fulani, anahutubia sasa hivi Aljumaa. Lakini wakati huo huo anaweza akaona watu wamo ndani ya makasino wanafanya haya na yale, haramu tupu. Ndugu wa Kiislamu, Muislamu anapita kwenye mitihani hii yote. Alkayis man dana nafsa wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili kati yao ni yule ambaye aliyeihasibu nafsi yake, aliyekaa akajitizama, mimi nimeteleza kiwango gani? Nafanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu kiwango gani? Je, natubia narejea kwa Mwenyezi Mungu au nasubiri yanjie mauti alafu baada ya hapo nianze kupapatika kama alivyopatika Firaun alipofika wakati wa sakarati almaut, falamma adrakahu algharaq qala amant, yalipomdiriki mauti hapo ndio akasema nimeamini kwa yule Mungu ambaye wameamini wana wa Israeli. Allah anamjibu alana, sasa hivi ndio naamini. Waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin, umeasi huko nyuma na ulikuwa ni katika waliotenda ufisadi na dhulma za kila aina. Hapo yanapokujia sakarati almaut, ukaona ulimwengu mwingine la tanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Imani wakati huo haikusaidii kitu. Imani itakayokusaidia ni ya sasa hivi, ukawa miongoni mwa waja wema, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale wanaosikiliza maneno wakafuata aliyokuwa mazuri yao. Ndugu wa Kiislamu, tunaishi kwenye dunia hii, hakuna kati yetu sisi aliyekuwa hajateleza au hatelezi. Je, tunarejea kwa Mwenyezi Mungu? Nini anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tena kwa maneno ya rehma kubwa sana, anamwambia mtume wake kipenzi, atuambie sisi waumini, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wanapozungumza wazungumze maneno yaliyokuwa mazuri ya wapime wanachokisema. Inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani anachochea baina yao, wachunge sana. Leo Muislamu anashindwa hata kuhifadhi ulimi wake, hata kwa watu ambao ni vipenzi vyake. Anashindwa mtu kuhifadhi ulimi wake hata kwa mkewe. Mke akikosea jambo dogo, mwanamme mijineno michafu inamtoka kwenye kinywa chake, atamtukana mwanamke na atukane na familia. Je, haya ni maadili ya Kiislamu? Tatizo nini? Pengine ni chakula.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajawahi kuona chakula ambacho hakipendi? Alitukana? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kigezo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiletewa chakula, kama anakipenda anakula, hajakipenda basi hatoi maneno machafu. Ndugu wa Kiislamu, kuteleza mwanadamu ni jambo la kawaida, lakini jambo la hatari ni kujisahau baada ya wewe kuteleza. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu walioteleza wakafanya makosa na makosa kwa israfu kabisa, waambie la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Ndugu wa Kiislamu, turejee kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe msamaha. Nini kilichokuwa kinachokuzuia wewe mwanadamu usiseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah? Mitume ambao ni waja bora kabisa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ndani ya Qur'an tunahadithiwa kwenye sura ya 14 aya 41 dua aliyokuwa akiiomba. Ameanza kwenye aya ya 40, Rabbi ja'alni muqima salati, ya Rabbi nijalie mimi ni mwenye kusimamisha sala. Allah tujalie na sisi wenye kusimamisha sala. Wa min dhurriyyati, na kizazi changu ya Rabbi, na sisi Allah tujalie watoto wetu wasimamishe sala. Haya ni majukumu yetu. Ameamrisha watoto wake na kuwalea katika kusimamisha sala lakini bado anamnyenyekea Mwenyezi Mungu na kumwomba dua. Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal dua, ya Rabbi takabalia dua yangu ya Rabbi. Dua Kiislamu. Aya iliyofuatia 41 anaendelea kusema Nabii Ibrahim, rabbana ighfirli wa liwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Rabbana ighfirli, ya Rabbi nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazee wangu wawili, walilmu'minina, wasamehe na waumini wote ya Rabbi. Yauma yaqumu alhisab, siku ambayo itasimama hesabu mbele yako ya Rabbi, hali itakuwaje? Tusamehe ya Rabbi. Dua hii tunapaswa kuichukua sana na kuhusieni sana. Watu wengi kila ninaonana nao nawaambia dua hii kamateni. Wallahi, kama una shida za maisha zitatatuka, una matatizo katika familia yatatatuka, una shida ya hapa na pale kazini na kwengineo yatatatuka. Sio uchawi na ushirikina ndio utakaokusaidia wewe. Biyadihi almulk, ufalme wote anamiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakosa sisi imani mbele ya Allah jalla jalaluhu. Haiwezekani kuwa wewe unamuomba Mwenyezi Mungu, unamuomba hasa kwa imani, hasa kwa Mwenyezi Mungu atakupa asikupe, haiwezekani. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, ila pengine wewe hujatimiza masharti ya kuomba kwako. Unaomba lakini bado imani yako iko kwa waganga. Unaomba lakini imani yako bado inatetereka hivi, utapata lakini watu wasema dua dua dua, kitu gani? Unaomba huku unadharau. Uombe, ud'u Allah kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa antum muqinuna bil ijaba. Allah tujalie katika hao. Omba dua huku ukiona yakini hasa mimi nitapata. Una yakini hasa? Wangapi kati yetu sisi ana yakini hasa, rafiki yangu yule nikimfuata kwa shida fulani asirudi, harejeshi. Hivyo tunakosa yakini kwa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Wallahi, wale ambao wana yakini za kweli, wallahi matunda wanayaona katika ulimwengu huu. Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyoahidi. Sharti moja kubwa katika masharti hayo ni kuepuka maasi. Huwezi ukawa unaomba dua, umeswali, ukimaliza hapo akili yako yote inamwaza mwanamke, ukitoka hapo unaenda kuzini, wewe ukubaliwe vipi dua? Mwenyezi Mungu amesema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, anatakabal dua za wacha Mungu. Tuache maasi. Hii ni sharti moja kubwa. Tule chakula cha halali. Tukiona kuwa hii pesa ina mashaka, iache. Bora siku hiyo unywe maji tu, siku ipite, lakini pesa ya haramu iache.
Ujanja sio kupata kama wanavyosema vijana na watu waliokosa elimu. Ujanja ni kula halali, huo ndio ujanja. Kupata sio ujanja, kula halali ndio ujanja. Waislamu tunapoteza maadili ya uaminifu, tunakosa uaminifu, sifa ambayo alikuwa nayo Mtume sala sallam akiishi nayo kabla hata hajapewa utume. Uislamu tunakosa sifa ya ukweli, ni watu wenye kudanganya danganya tu, uongo uongo tu. Tunaishi maisha ambayo wallahi tunamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, tuyapime haya, tujitizame kwenye haya. Hakuna dua inayorejeshwa, ila inaweza ikazuilika dua kwa sababu ya mabaya uliokuwa nayo mwanadamu. Kama umekosea kwa kosea wazee wako, unganisha ukoo. Umemkosea mzee wako, umewakosea ndugu zako, umewakosea hata wadogo zako. Kusuluhisha baina watu ndiyo dua inapanda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah jalla jalalu, wakati malaika wanapeleka taarifa za amali zetu Allah jalla jalalu anasema andhira haulai hatta yastaliha, hawa wawili waliogombana hawajasameheana, hawa kwanza waacheni pembeni mpaka wamalizane kwanza. Leo Muislamu anaona tabu kumwambia Muislamu mwenziwe, bwana, mimi binadamu nikosea bwana, samehe ndugu yangu. Nini kinacho utakachokosa wewe? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tawadha lillah rafahu Allah, yoyote ambaye anafuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ananyenyekea kwa ajili ya kutafuta amri ya radhi za Allah jalla jalalu, Mwenyezi Mungu atamuinua daraja. Ndio kama huwa natoa mifano, tunawakosea mpaka wake zetu. Wewe unafanya makosa, umemkosea mke wako, anapata muda anakwambia, sasa mume wangu ilikuwaje? Sasa unitolee maneno mbele za watu, si ungeniita pembeni ukanambia? Na kama kuna maneno ya kunambia unambie mimi, kama makosa nimefanya mimi, mbona unanitukania wazee wangu? Sasa wakati wewe umefanya makosa kama haya, ulitakiwa ushuke chini. Mke wangu mimi binadamu, wakati mwingine zikinichukua hasira, samehe mke wangu, kesho tufungue ukurasa mpya. Man tawadha lillah rafahu Allah. Wallahi Mwenyezi Mungu atakuhifadhia ndoa yako na utodhalilika mbele ya mkeo, bali mkeo atajifunza kutoka kwako. Ikiwa mume wangu akinikosea ananiomba radhi, itakuwa mie. Leo utapandwa kiburi, siku nyingine atafanya makosa yule mwanamke, unadhania atakuomba radhi we? Unadhania atakujali na kukuthamini? Hukujali amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, unataka leo akujali yeye kwako wewe? Ndugu wa Kiislamu, tujipime. Uislamu si kuingia misikitini na kusali tu. Kusali ni jambo la msingi sana. Mtume swalla sallam mpaka anakaribia sakarati al-maut anasema as-salah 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 wama malakat aymanukum, sala jambo, sala jambo. Kwa hiyo sala ni jambo la msingi. Wa'mur ahlaka bis-salati, waamrishe watu wako kusali, wastabir alaiha, na wewe vile vile simama kidete katika kusali. Lakini haitoshi ikiwa wewe unasali lakini sala yako haikukatazi machafu, wewe husali, wewe unaingia msikitini unainama na kuinuka. Ikiwa unasali lakini bado ukitoka wewe ndio kwanza ukipata nafasi umemuibia huyu, umemdhulumu huyu, umeongeza zero hapa, umefanya hivi, wewe bado hujasali. Sala inakataza haya. Sala ina matunda kama alivyosema Allah jalla jalalu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala inakataza machafu. Sala inamtengeneza mwanadamu anakuwa na maadili mema, ana tabia njema. Akikutana na Waislamu anakutana kwa furaha na bashasha. Pakitokea shida na tabu, yeye ndio wa mwanzo kuwa mbele. Waislamu anawahisia kuwa ni ndugu zake, shida yao ni shida yake, furaha yao ni furaha yake. Leo shida ya mwenzio Muislamu, wewe ndio furaha yako, alafu unajiita wewe Muislamu. Mwenyezi Mungu aturejeshe mrejesho wa kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله قائد الغر المحجلين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين، صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما تحب ربنا ترضى وكما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وكل ما همنا وغمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. Amma ba'du, fausikum ikhwani wa nafsi bitaqwallah. Ndugu wa Kiislamu, nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, miongoni mwa maneno aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, falimamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Nyote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa na majukumu aliyopewa. Sitaulizwa mimi familia yako ulilea vipi, mkeo alivaa mavazi gani, alitoka vipi. Sitaulizwa mimi mwanao alivaa mavazi gani, alijiheshimu kiasi gani. Lakini mimi nitaulizwa watu wangu wa nyumbani niliwalea vipi, niliwasimamia vipi, wanangu niliwasimamia vipi, mke wangu nilimsimamia vipi, na kadhalika. Ndugu wa Kiislamu, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mpaka mwanamke katika nyumba ameambiwa walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na yeye vile vile ana majukumu ndani ya nyumba ya mumewe. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye ataulizwa juu ya majukumu. Kama atamwachia mtoto wa kike atoke ovyo, na yeye ndio anayemfungulia mlango aingie ndani. Maadili ya mtoto yamepotea kabisa. Mtoto anazama kwenye machafu kwa kumwogopa baba mtu, mama mtu ndio anayemfichia mwanawe, atajibu siku ya Kiyama. Wewe pia wakati ambao unapomuona mwanao wa kiume anafanya mambo yasiyostahiki, anadhalilisha watoto wa kike wa familia nyingine, wewe ukawa unafurahia, ndio kidume bwana huyo, kidume, utajibu siku ya Kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Alikuja mmoja kati ya mabedui katika kuslimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, ya Rasulullah, mimi bwana taslim, lakini niruhusu mimi nizini. Masahaba alikasirika sana, kila mmoja akakodoa macho, kila mmoja anatamani afanye la kufanya. Ni jambo linaloleta madhara katika jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, udnu minni, hebu sogea kidogo, nikaribie. Ikisha akamuuliza, atardahu li ummik, je, unaridhia wewe mama yako aziniwe? Maneno mazito. Akaambia, la ya Rasulullah. Akamwambia, atardahu li ukhtik, je, unaridhia kuwa dada yako aziniwe? Akasema, la ya Rasulullah. Akamtajia mmoja, wawili, watatu, wanne. Akaambia vile vile nao waumini au Waislamu au ndugu zako hawaridhii na wao watu wao kufanyiwa hayo. Ndugu wa Kiislamu, tunapaswa kuchukia machafu, na ikiwa pana machafu katika jamii ni jukumu letu na ni dhima yetu. Itaanzia kwa watu wenye madaraka ya juu kwa nafasi zao, lakini na sisi vile vile ni dhima yetu.
Mwenye madaraka ya juu ana nguvu za kufanya, anaweza akatoa amri. Pana baa, pana maeneo ambayo yanaharibika maadili, anaweza akatoa amri. Lakini kuna amri nyingine zinaweza zikatolewa na mahakama, lakini kuna mambo mengine utatoa amri wewe. Mwanao ambaye anashiriki kwenda katika maeneo kama yale, wewe ndio wa kuamrisha na wewe ndio wa kukataza. Mwanangu, usende huku, nenda huku, usifanye hichi, fanya hichi. Hayo ni majukumu yako wewe, sio ya serikali. Hayo ni majukumu yako wewe binafsi, usitake kuyatwisha pengine ambapo sipo. Waachie wao na majukumu yao, na wewe kamata majukumu yako. Hapo ndio tutakuwa tumeisaidia jamii na tutakuwa tumeondosha mporomoko wa maadili. Wala tusifurahie wageni wanaokuja katika maeneo kama haya, wakawa wao wanakuja sio kwa ajili ya kujionea mazuri tuliokuwa nayo sisi. Wageni hao ni wageni wa kheri, ikiwa watakuja kujionea mazuri tuliokuwa nayo sisi, kuona miti, kuona hichi, kuona kile, vitu vya maajabu, vitu vya historia, anataka kuona vitu kama hivyo, au wageni watakuwa ni wageni wa kheri ikiwa wamekusudia kheri. Lakini ikiwa mgeni kaja hapa ili asambaze uchafu na uzinifu, huyo si mgeni, huyo shetani. Tunapaswa sisi kuwa makini na kuwa karibu sasa sana na viongozi wa serikali, kuwapa taarifa watu wote ambao wanaharibu jamii hii. Na ndio maana kumeundwa kamati za maadili na kamati tofauti za kusaidia serikali katika masuala ya kusawazisha maadili haya katika jamii. Serikali ina mkono mrefu na ina jicho lililokuwa refu. Jicho lenyewe ndio wewe na mkono wenyewe ndio wewe. Wewe ndio utakayeona machafu kwa karibu na kutoa taarifa na watakaopewa taarifa watabeba jukumu na dhima upande wao, na wao kuzifikisha kwa wengine, hivyo hivyo mpaka kufika kwenye vyombo vilivyokuwa husika, na sio kuchukua nguvu na hatua kutoka mikononi mwako ukasababisha uvunjifu wa amani katika maeneo husika. Ndugu wa Kiislamu, tuwe makini. Maadili ni miongoni mwa majukumu tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama tulivyosema, maisha ya dunia ni maisha ya kupita, lakini ni maisha ya mtihani, tunapimwa. Ndugu wa Kiislamu, tuthamini ibada zetu tunazozifanya, lakini ziwe ni ibada ambazo zinazalisha matunda ya kuwa sisi tuna tabia njema katika jamii. Waislamu walikuwa na akhlaqi zilizokuwa samia za hali ya juu kabisa, kiasi ambacho wakiamiliana na si Muislamu anajua da, hawa watu sio wa kawaida. Hivyo leo nimesahau pesa kiwango hichi, ananambia hii ni haki yako. Akikuuliza kwa nini narejeshea, ambia sisi Waislamu bwana, hichi kitu si halali yangu, nitakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Hii ni haki yako bwana, chukua mwenyewe. Wallahi watu wanaslimu. Usichukulie maisha kuwa mtu akiteleza mwingine wewe ndio fursa ya kumdhulumu na kumuibia. Usaidii Uislamu, bali wewe unaudhalilisha au unajidhalilisha kwa kujinasibisha na Uislamu kwa matendo yako machafu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa waja waliokuwa wema, wenye kuamini na kutenda aliyokuwa kheri, kwani Allah Jalla Jalaluhu ameapia kwenye Qur'an, wal asr innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko kwenye hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, ile aliyeamini kiukweli na akatenda aliyokuwa mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, akahusiana na wenziwe kutenda aliyokuwa ya kheri na ya haki, na akahusiana na wenziwe kustahimili katika kuendea hayo. Hata hiyo ibada ya sala, wallahi ikifika alfajiri hatujai kama hivi. Kwa nini hatujai? Kwa sababu wengi kati yetu sisi tunaona bora kulala. Ndugu wa Kiislamu, sala iliyokuwa nzito sana kwa mwanadamu ni sala ya alfajiri, miongoni mwa sala zilizokuwa nzito, zinapimwa imani ya mtu. Na ndiyo maana mtu mwenye kuidharau akawa mwenendo wake ni kuiacha siku zote, basi huyo huhesabiwa kuwa ni mnafiki. Allah atuhifadhi. Ndugu wa Kiislamu, turejee katika Uislamu, tuusome, tuyachukue yale mafunzo kwenye Uislamu na tuyafanyie kazi. Tuwapende ndugu zetu Waislamu, tutandike amani katika maeneo yetu, tuweke mapenzi baina ya Waislamu na kuhurumiana, tushirikiane katika kila jambo ambalo lilikuwa ni kheri, na tuepuke na kuyaondosha yale yote yaliyokuwa maovu. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada fi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum min al bariyati jinnihi wa insihi faqala azza min qa'ilin alim إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما تحب ربنا ترضى وكما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين والكفرة والملحدين يا قوي يا متين. اللهم اجعل هذه البلدة آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، ووفق ولاة أمورنا إلى ما تحبه وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم للعدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان، واجعلنا يا رب من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أتمم النصر على إخواننا في فلسطين وفي مشارق الأرض ومغاربها بعزتك يا عزيز يا رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.